Vumilia shida nyingi sana, ili mradi kuwe vyema nkapambana. Ili kesho siku kucha ulipolia, malezi ya mamako nkakupatia, ikawa mimi ndo baba na mama pia.
Bwana, ni siku nyingine, wakati mwingine pale tunapokutana na wana kutokea Chimbo ambao wanakuwa wanafanya mambo makubwa zaidi katika dunia yetu hii. Sasa leo niko na mwana hapa, tutapiga na story nyingi sana, lakini kaa karibu na sisi, lakini hakikisha pia umesubscribe kupitia kwenye YouTube channel yetu, tunapatikana kama Msasa Media. Kumbuka tunapatikana Facebook, Instagram pamoja na Twitter kama Msasa Online. Unaweza kaacha comment yako pale, ni interview ipi ungependa tufanye na msanii gani ungependa tufanye naye pia, niachie hapo comment hizo. Na leo hii niko na mwana ambaye nimemwibua kutokea huko Chimbo, tutapiga naye story nyingi sana. Najua unatamani kujua zaidi kuhusu yeye, na hapa tupo kwa ajili ya kukujuza kile ambacho anakifanya, lakini itakuwa ni poa sana pia tukipiga story na yeye mwenyewe. Bwana, karibu sana. Kwanza wadau wangependa kufahamu jina lako halisi na utuambie jina lako la kisanii, japokuwa mimi nakupata kama Mr. White. Sasa tuambie, funguka mwenyewe hapo na wadau wapate kukusikia.
Asante sana, asante sana kwa majina kamili naitwa Muumini Kenya. Jina la kisanii bwana, kikweli sijajipa mimi. Nahisi wamenipa wadau, unajua eh? Jina la utani siku zote huwa linashika, linakuwa na nguvu sana kuliko jina kamili ambayo umepewa. Nakumbuka kipindi nazaliwa wanavyodai wenyewe kwamba nilikuwa mweupe sana, unajua eh? So nilivyokuwa mweupe, si unajua tena majirani, ndugu hivyo, sema da, sasa mtoto mbona mweupe sana hivi, unaona? Huyu mbona kama mzungu? Huyu tumuite mzungu, lakini sasa mzungu gani yuko polini? Yuko kijijini, huyu tumuite mzungu pole, unajua eh? So ile jina likashika kasi mpaka nakuwa nasikia wananiita mzungu pole kutokana na uweupe wangu pale kijijini. Basi likaenda hivyo mpaka shule ya msingi wananiita hivyo. Unajua jina la utani unaweza ukalikataa afu ndio likashika kasi sana, inabidi ulikubali. Kwa hiyo mimi nikakubali tu kwamba wakaniita mzungu pole. Lakini baada ya kufika sekondari nikasema da, nishapiga hatua eh. Kwa nini jina ni hili hili lakini silibadilishe? Inakuwaje? Kwa hiyo kumbe mzungu ni mweupe. Sasa nyeupe kwa Kiingereza nini? Ni white. Basi nikaona kwa nini sijiite Mr. White? Baada ya kusema kujiita Mr. White, wadau wakasema mbona usimuike Kenya hapo pembeni baba yako? Ah, kwa hiyo nijiite Mr. White Kenya ya. Kwa hiyo wadau wakaona kwamba jina linakaa, nikasema da, kwa nini mimi sijiite hivyo? Kwa hiyo ndio nikajiita Mr. White Kenya. Hapo ndo palipotokea jina la Mr. White.
Tunafahamu kumekuwa na historia nyingi sana haswa kwa wasanii, ni vipi waliingia kwenye game la muziki. Hem, tuambie wewe ulianza lini harakati hizi ukajijua kabisa bwana, mimi nina kipaji cha muziki na hivi sasa naingia rasmi kwenye kufanya muziki?
Mziki nakumbuka nimeanza tangia sekondari, japo sikuwa kwamba naimba, ila nilikuwa napenda sana kuandika nyimbo za wasanii, unajua. Kwa hiyo unakuta na daftari la shuleni afu kuna daftari la mziki ambaye naandika nyimbo za wenzangu, unaona. Kwa sababu nilikuwa napenda sana kuimba, japo nilikuwa sijionyeshi. Unajua shuleni kuna kipindi cha michezo, kuna wacheza mpira, kuna waimbaji, kuna maigizo. Wakuta wenzangu wanaimba nini, mimi nawaangalia, unajua eh, japo sijajionyesha kwamba najua kuimba au la, nawaangalia. Basi nilivyomaliza shule 2012 nakumbuka, hapo ndio nilipoanza harakati za mziki. Japo nimehaso haso nimehaso, yani ile kwenda studio nini hivyo, maana unaambiwa hivi hiki na hiki, unajua ukifika studio ushauri nyingi ni hivyo yani. Lakini rasmi mziki nimeanza 2018 kuingia studio. Hapo ndio nilipoanza harakati zangu za mziki.
Nadhani wadau wamekusikia vizuri kabisa. Hem, tuambie ni muziki wa aina gani unaofanya?
Mimi nafanya mziki wa Bongo Flava. Nikisema mziki wa Bongo Flava, mtu yoyote anayejua mziki anajua ni mziki gani ninaoimba. Mfano wa ngoma ninaotoa na Stamina inajulikana ni ngoma ya aina gani. Nafanya mziki wa Bongo Flava.
Bwana, umeshafanya ngoma ngapi? Yani uko na nyimbo ngapi kabla ya hii ambayo umemshirikisha superstar huyu Stamina? Nafahamu haikuwa rahisi kumpata hivyo. Hem, tuambie uko na ngoma ngapi kabla ya hii ambayo umefanya na Stamina?
Nimefanya ngoma hii ni ya tatu. Hii ni ya tatu, nakumbuka ya kwanza nishafanya na video tayari kwa YouTube inaitwa Nawe.
Lakini ya pili pia nimefanya remix ya Mark Voice, nyimbo ya Sara, pia iko mtandaoni. Lakini ya tatu ni hii hapa ya Mr. White na Stamina ambayo inaitwa Ukizaliwa Remix.
Okay, tumesikia vizuri zaidi, una kazi na kuombea kabisa Mungu azidi kukufungulia njia na ufanye makubwa zaidi. Ehe, tunafahamu pia kunakuwa kuna ugumu sana wa kufahamiana na wasanii, haswa wasanii hawa wakubwa, yani kumchukua hadi kumweka ndani ya ngoma yako huwa si kitu cha kawaida. Hem, tuambie mlifahamiana vipi na Stamina mkaanza kazi?
Kufahamiana bro Stamina bwana. Si tulikuwa na mawasiliano mimi na yeye, lakini baada ya kuielewa kazi yake ile aliyopiga na Banana Zorro, abidi nimuendee hewani. Nikamwambia bro bwana, hii kazi nimeielewa, lakini kama nimeielewa mimi nataka niingize vionjo vyangu hapo katika hii kazi, lakini nataka katika verse ya pili utoe voko zako niweke za kwangu ambaye za kuimba, wewe ubaki kwenye verse ya pili ambaye unapiga michano yako, unaona. Akaambia da, isi sasa mimi nitaamini vipi? Hebu nionyeshe kwanza, unaona. Basi nikamtumia idea yangu ambayo nilikuwa nataka nifanye. Akaambia da, idea kali, idea kali. Basi haina shida, ngoja tufanye mpango tukutumie project ili uweke za kwako, ili tutumie tuangalie zimekaaje. Basi wakafanya hivyo, wakanitumia project, nikafanya vocal zangu, nimefanya verse na chorus, nikawarudishia. Baada ya kuwarudishia wakasema iko vizuri. Kwa hiyo baada ya hapo ndio ikafanywa mixing kila kitu, na kama unavyoona ngoma imetoka. Na baada ya kutoka nilimtumia tena baada ya kufanywa mixing. Basi alichokifanya yeye hajajibu chochote, ila aliweka emoji ya fire kwa kwamba kakubali. Kiukweli ile ilinipa moyo kwamba da, kumbe hata Stamina kaelewa nilichokifanya, unaona. Kwa hiyo pia ile ni hatua, unajua, yaani msanii mkubwa kuelewa kwa haraka haraka inakuwa ni vigumu sana, unajua. Lakini yeye akaweka fire, basi mimi kanipa moyo sana, akasema da, inawezekana nilichokifanya kinaonekana. Yes.
Okay, hiyo ni kubwa kweli kweli. Tunafahamu ndo jinsi ambavyo mmekutana na imekuwa kubwa zaidi baada ya kukutana na amefanya jambo zito kweli kweli, na kama bado hujasikia unaweza ukapita kwenye platform zake ukausikia vizuri wimbo huo ambao umemshirikisha Stamina. Ni bonge moja ya goma bwana, noma noma kweli kweli. Tuambie kazi ilitengenezwa studio gani hii?
Kazi ilitengenezwa na studio mbili, SMG na White Records. Kwa kwamba SMG alitoa zile vocal za mwanzo za Stamina, akanitumia ile project na mimi nikaweka vocal zangu na nikamrudishia kule. Kwa hiyo imefanywa na studio mbili, White Records na SMG. Yes.
Okay, ametisha kweli kweli. Pia producer ametisha, mpe 5, mwambie ametisha, si mchezo. Maana kapatia mle mle ngoma kali, ngoma inasikilizika na ngoma inaweza ikapigwa sehemu yoyote. Okay, hem tuambie mipango yako imekaa vipi? Tunafahamu ngoma tayari iko mjini na ngoma inafanya vizuri kama hivyo, na hem tuambie mipango yako ikoje kuhusu kufanya video, maana natamani tukuone wewe na Stamina ndani ya video, na naamini kutakuwa kuna unyama mwingi sana.
Mipango ya video bado, kwa sababu anasema bado ni kwamba hii nyimbo ni kubwa. Ukiachia hii nyimbo ni kubwa, nimeimba na msanii mkubwa. Unajua unavyosemea msanii mkubwa Stamina anajulikana. Ukisema Stamina kila mtu anamjua, unajua. So huwezi kuchukua msanii mkubwa ukachukua director from nowhere mtaani tu wa shoot, kitu ambacho hakiwezekani. Na kwa sababu ngoma ni kubwa, lazima tufanye video kubwa. Budget yake lazima iwe kubwa. Ukizingatia mimi sina management mzee. Mimi sina management na najisimamia mimi mwenyewe. Lakini inshallah kama ikitokea manager yoyote, iwe director yoyote tufanye hii kazi, mimi nampokea. Mimi napenda sana ujue ukiwa na management inakuwa ni vizuri zaidi ya vitu vingine ambavyo hutakiwi kuvifanya, ukae pembeni uvifanye. Lakini sasa kusimamia kila kitu inakuwa ni kiwango. Lakini kutokana sisi tunataka mziki wafikie wa Tanzania, tunajikongoja. Lakini kuhusu video ni budget tunaipangilia, lakini ikishakuwa vizuri basi tutaweka wazi pia video inafanywa lini, kwa sababu project hii ni kubwa. Kama kubwa lazima iwe na bajeti kubwa. Sasa mzee, kama mimi sina management wafikiri nitafanya nini? Lakini video iko mbioni na nahisi jana nilimcheki bro, japo hajanijibu kwa sababu najua kazi nyingi unajua, lakini najua kwamba atanielewa. Lakini vile vile hata akitokea director yoyote, bwana White nini, nataka tufanye kazi hivi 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 hivi, fine, tunafanya kazi. Lakini video 7 siweke wazi kwanza, kuja tuweke mipango vizuri, lakini video lazima itatoka.
Bwana, naona mmemsikia vizuri kabisa kabisa Mr. White Kenya. Huyu jamaa anafanya vizuri, lakini pia ni mtu ambaye anahitaji support yako sana sana. Yaani bila wewe kuingia kwenye YouTube yake, bila wewe kuingia na kwenda kuhakikisha una subscribe pale anapoachia kazi yake unakuwa wa kwanza. Ingia kwenye platform mengine, nadhani utapata ngoma zake kibao, unaweza ukasikiliza na ukaendelea kumsupport kwa njia hiyo. Maana yake hicho ndio ambacho kimebakia kwako wewe. Yeye ameshamaliza kazi yake. Kazi yake ilikuwa kukutengenezea track na kuletea hewani. Za kazi yako iliyobakia ni wewe, mdau wetu wa Msasa Media, lakini pia hata ambaye sio mdau wetu, lakini tunaamini hatuna mtu ambaye sio mdau wetu. Ukitusikiliza tu lazima utakubali Msasa ni kisasa zaidi. Sasa tuambie neno la mwisho, sisi hapa Msasa, lakini pia mashabiki zako ambao wanakusikiliza hivi sasa, una jambo gani la kuwaambia?
Mashabiki watarajie vitu vizuri kutoka kwangu.
Neno lako la mwisho kwao.
Kuna vitu vingi vingi vingi, kuna nyimbo nyingi nyingi ambazo sasa ziko store. Kikubwa mimi nataka wanipokee msanii wao Mr. White Kenya, wanipokee vizuri, wanipende kama ninavyowapenda wao, kwa sababu Mr. White bila wao sio Mr. White tena, unajua. Kwa hiyo kiukweli wanisapoti, waniweke mjini, unajua. Waniweke mjini. Kwa hiyo vitu vingi vinakuja kwa ajili yao. Mimi nyimbo zangu huwa nakaa chini na kufikiria sana, unajua. Nakaa chini na kufikiria na kuleta ujumbe kwenye jamii, sio kuropoka ropoka, sio matusi, no. Kwa hiyo watajie vitu vizuri. Mziki wangu mimi ukiusikiliza lazima utasikiliza na wazazi wako, utasikiliza na ndugu wako. Haina matusi wala nini. Kwa hiyo wategemee vitu vizuri kutoka kwa Mr. White Kenya.
Bwana, leo nilikuwa na Mr. White na mmemsikia vizuri kweli kweli, amefunguka mambo mengi sana. Naamini kuna jambo umejifunza hapa, na vizuri zaidi tuache basi subscribe ili itakapokuwa tunawekea interview nyingine na mastaa wengine na watu wengine ambao wanafanya harakati tofauti tofauti, uwe wa kwanza kuzipata. Lakini ukiachana interview, pia tuko na habari nyingi masaa 24, so ukisubscribe utakuwa umetisha kinoma noma. Hii ni Msasa Media, wacha mimi nikutakie tena uendelee na siku yako iwe poa zaidi, na iwe yenye baraka tele. Bwana, hii ni Msasa na ulikuwa na mimi KEVOOHARD. Tukutane tena wakati mwingine, lakini kumbuka tunapatikana Facebook, Instagram pamoja na Twitter kama Msasa Online, lakini pia tuko TikTok kwa wale ambao wanapenda mambo ya mavideo video, ukipenda TikTok unatupata vizuri kabisa. Bwana, Msasa kisasa zaidi. Ciao.
Show them you a biggie boy, waonyeshe sijiwezi kwako niko hoi. Kwenye sekta ya mapenzi baby haupoi. You make me feel ooh la la. Mambo vipi, naitwa Mimi Mars aka The Sugar Queen na unaangalia Msasa Online.